Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa ala man nafa'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tuendelea na darasa kitabu cha Al-Adhkar, kitabu cha Al-Imam Nawawi rahmatullah alayhi. Leo tunaingia katika babu istihbabi taghyiri al-ismi ila ahsana minhu. Naam, mlango unaopendekeza kugeuza jina lililokuwa mwanzo likapelekwa jina lililo zuri zaidi kuliko hili jina la mwanzo. Naam, fihi, ndani yake hadithi, kuna hadithi, hadithu Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi, hadithu Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi, hadithi ya Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi al-madhkur, iliyotajwa fi babi tasmiyati al-mauludi, katika ule mlango wa kupewa jina mtoto aliozaliwa, fi qissati al-Mundhiri ibn Abi Usaid, katika kile kisa cha huyo al-Mundhiri ibn Abi Usaid. Hadithi ile pia inaingia pahala pake hapa. Warawaina tumepokea fi sahihai al-Bukhari wa Muslim, katika sahihi ya Imam Bukhari na Muslim rahmatullah alayhima, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi alikuwa Abi Hurairah, Mwenyezi Mungu amwie radhi, anna Zainab, hakika huyu Zainab mke wa Mtume salama, kana ismuha Barratan, jina lake alikuwa anaitwa Barra. Faqila, pakasemwa tuzaki nafsaha, anaitakasa nafsi yake kwa jina hili Barra. Jina la maana yake mwanamke aliye mwema, Barra kama barru, mtu mwema, kama ile dua au kalimati llahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun. Barrun, mtu mwema, asai barra ismu muannath ya mwanamke. Basi faqila tuzaki nafsaha, pakasema ili jina huyu anajitakasa nalo kwa vile jina lake Barra, basi anajisikia mwenyewe mfano anajitakasa. Wasamaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Zainab, Mtume sallam akageuza jina lake akamwita Zainab. Naam, haya, ile hadithi tulisema ya Saad ile ndio nasema tena sherehe hapo, mahakimu anatusaidia kwenye sherehe, mashekhe anasema qulu fi akhirih qala masmuhu. Mtume aliuliza yule ule Mundhir yule, kabla hajapewa jina Mundhir, nani jina lake? Jamaa qala, akasema fulani, walakin ismuhu al-Mundhir. Qala, Mtume akasema huyu jina lake, akasema la, sio hilo, walakin ismuhu al-Mundhir, mteni Mundhir. Wasamau yawmaidhin al-Mundhir, akamwita Mundhir. Zainab bintu Jahsh huyu, Umm al-Mu'minin, mwanzo alikuwa anaitwa Barra bintu Jahsh. Sasa Mtume akamgeuza akamwita Zainab badala ya kuitwa Barra. Tayib. Barra maana yake ay kathratul birri, mwingi wa kufanya wema ndio Barra.
Kathiratul birri, sio kathratu, kathiratul birri, mwingi wa kufanya mema, barra. Naam. Sawa sambamba faqila tuzakki nafsaha ay lianna lafdha barra mushtaq min albirri fi kalam Ibn Qayyim fi al-Hadi, kitabu hicho min asnai hukmi nahi an asma'i muayyana. Qala wa amar amru akhar huwa dhannu al-musamma wa i'tiqaduhu fi nafsihi annahu kama sumiya ويقع fi tazkiyati nafsihi wa ta'dhimiha wa tarafuhi ala ghairi. Namna ile jina litakapokuwa lina uzuri fulani, basi mtu anaweza kujisikia na ile jina lake, akaanza kutaka kuleta kiburi, kujitukuza na nini, basi Mtume ndo akaligeuza. Watu faqila hapa amesema tuzaki nafsa, anajitakasa nafsi yake, akiona hoja yake ndo barra, na barra maana yake nini? Kathiratul birri, tunafanya wema mwingi kwa wingi. Tayib, kathiratul birri. Naam. Akamwita Zainab. Alafu akasema wa fi sahih Muslim, katika sahih ya Muslim, an Zainab bint Abi Salima, natokana na Zainab binti Abi Salima, Zainab bint Abi Salima. Naam, radiyallahu anha, Mwenyezi Mungu amwe radhi. Qalat, amesema sumitu barra, sawa, sumitu barra. Zainab bint Abi Salima hiya al-Qurashiyya, mwanamke huyo Kikureshi, al-Makhzumiyya, anasibishwa na Makhzumiyya, rabibatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, huyo alikuwa kilelewa cha Mtume sana, ikalelewa na Mtume sana. Ummuha Ummu Salama, mamake ni Ummu Salama katika wake za Mtume, Ummu Salama zawju Nabii sallallahu alaihi wasallam. Waladatha ummuha bi ardi al-Habasha, Ummu Salama amemzaa huyu Zainab binti Abi Salama, Abi Salama binti Abi Salama, kama huyu alikuwa anaitwa Ummu Salama na babake alikuwa anaitwa Abi Salama au Abu Salama. Sasa huyu mama yake ndio huyu Ummul Mu'minina, huyu Zainab binti Abi Salama, huyu mama yake ni huyu Ummu Salama mke wa Mtume sallam, zawju Nabii sallam. Waladatha ummuha bi ardi al-Habasha, mama yake huyu amemzaa wakati watu wafanya hijra kutoka Makka kwenda Habasha. Wakadimat biha maha, na akamewasili pamoja naye. Tayib. Wa akhraja Ibn al-Athiri anha, Ibn al-Athiri amepokea kutoka kwa huyu mwanamke. Qala, tukasema kana huyu mwanamke huyu Zainab bint Abi Salama, qalat, amesema kanat ummi, alikuwa mama yangu, idha dakhala Rasulullah sallama, akiingia ni Mtume sallallahu nyumbani kwake, yaghtasilu, anakoga mwanamke huyu, taqulu, na anasema udkhuli alaiha alayhi, udkhuli alayhi, anasema anamwambia mwanawe nenda kwa huyo Mtume sallam, yani ndio mumewe, yani mama anamwambia mtoto, mama ndio mke wa Mtume sallam, lakini yeye anashughulisha kwenda chooni kuoga, anaambia mtoto wake nenda, au adkhili, udkhuli alayhi, maana nenda kwake. Fa idha dakhaltu nadaha wajhi min alma, nikiingia hunyunyuzia uso wangu kwa maji. Wayakulu, na usema irji'i, sema rejea. Qala Utaf, asema qalat ummi, amesema mamangu, waraitu Zainab wa hiya ajuz kabira ma naqasa min wajhiha shay'un, kamwona mamangu. Ataf amesema qalat ummi, nimemwona mamangu, waraitu Zainab, namuona Zainab, wa hiya ajuzun kabira, kizee shoko mtu mzima, lakini ma naqasa min wajhiha shay, kwenye uso wake hapajapungua kitu, uso wake ulikuwa vile vile unameremeta. Ruwiya laha ani nabii sallama sab'atu ahadith, zimepokewa kwamba yeye imepokelewa kwake kutoka kwa Mtume sallam hadithi saba. Mina katika hiyo fi sahihaini, zimo katika sahihaini ya Bukhari na Muslim. Hadithani, kuna hadithi mbili, ahaduma li Bukhari wal akhar Muslim, moja kwa Imam Bukhari, moja kwa Muslim, kila mmoja kapokea kivyake. Wa kharaja hadithuha aljamaa, kuna jamaa pia wametoa hadithi yake huyu Ummu Salama. Tayib, nasema rawat, amepokea hadithi yake, yani huyu Zainab binti Abi Salama, rawat an ummiha, naye kapokea kwa mamake Ummu Salama, wa Zainab binti Jahsh, na Zainab binti Jahsh pia kapokea huyo. Haya maneno mengi na sherehe. Anasema sumitu bidhammi almuhmala wa kasri almim, sumitu mabni lilmajhuli, nimeitwa mimi jina langu Barra, sawa, nimeitwa jina langu mimi Barra. Wa fi alhadithi, na katika hadithi pia kuna hadithi fi Muslim, katika Sahih Muslim rahimahullah anasema la tuzakku anfusakum, Mtume sana anasema msizitakase nafsi zenu. Allahu a'lamu bi ahli albirri minkum, Mwenyezi Mungu anamjua wale watu waliokuwa wenye kufanya biri, kufanya wema katika nyinyi, msijitakase. Qalu, wakasema bima nusammiha, akasema basi tumwite kwa jina gani? Qala, akasema samuha Zainab, mwiteni Zainab. Fi Zainab binti Jahsh ma fi Barra min at-tazkiya. Tayib, Mtume sana alikuwa akicheza naye huyu binti huyu wa Ummu Salama ambaye ni mtoto wa mkewe. Kana sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallam yulaibu Zainab binta Ummu Salama, akicheza naye huyu Zainab mtoto wa Ummu Salama. Wayaqulu, na akisema ya Zuwainab, anamtoka jina la tasghiri, kiji Zainab, jina la tasghiri. Kama mtu anaitwa Salim kamgeuza kumwita Sulaim, Abu Huraira akaitwa Huraira, paka Hirra tu jina ismu tasghiri tu, Huraira kijipaka. Sasa akimta ya Zuwainab, kiji Zainab, ya Zuwainab mirara, mara nyingi akimwita hivyo. Rawahu Diya an Anas. Wa fi Sahih Muslim, na katika Sahih Muslim aidan vile vile an Ibn Abbas, inatokana na Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma qala, amesema kanat Juwairia ismuha Barra. Pia mke mwingine wa Mtume sallam Juwairia, jina lake alikuwa akiitwa mwanzo Barra. Fahawala Rasulullah sallam, Mtume sallam akaligeuza jina lake ismaha, akaligeuza jina lake Juwairia, akamta Juwairia. Mwanzo akiitwa Barra, akaligeuza akamta Juwairia. Wakana yakrahu an yuqala kharaja min indi Barra, Mtume alikuwa anachukia kwamba huyu alipokuwa ni mkewe aambiwe sasa katoka kwa Barra, na Barra ni yule mtu mwenye jina kama anajitakasa, Barra maana yake mwenye kufanya khair, mwenye kufanya biri kwa wingi, khair kwa wingi. Kwa hivyo akamgeuza kama Juwairia. Kwa hivyo hakuwa akipenda kwamba lao anatoka nyumbani kwa Juwairia kabla hajageuza jina inaitwa Barra, aambiwe katoka kwa Barra. Kwa hivyo akaligeuza jina akamwita Juwairia. Juwairia jina zuri. Tayib. Kwa hivyo anasema wa fi Sahih Muslim aidan an Ibn Abbas radhiyallahu anhu qala, amesema kanat Juwairia ismuha Barra, Juwairia alikuwa jina lake anaitwa Barra. Fahawala Rasulullah sallam ismaha Juwairia, akaligeuza jina lake Mtume sallam akamwita Juwairia badala ya kuitwa Barra. Wakana yakrahu, alikuwa anachukia yuqala kharaja min indi Barra, Alikuwa anachukia Mtume sana kwamba ametoka nyumbani kwa mkewe anaitwa Barra, ile jina alikuwa halipendi, kwa hivyo akaligeuza akamwita Juwairia. Tayib, warawaina, na tumepokea fi sahihi al-Bukhari, katika sahihi ya Imam Bukhari rahimahullah, an Sa'id ibn al-Musayyib, na na Sa'id ibn al-Musayyib, huyu ni tabi'i huyu, tabi'i ukakutana na maswahaba, alikutana na Mtume sana, kutana na maswahaba, ni tabi'i Sa'id ibn al-Musayyib ibn Hazni an abihi, mtoto wa Hazni, Sa'id ibn al-Musayyib ibn Hazni an abihi. Sa'id jina lake ibn al-Musayyib ibn Hazni an abihi, ne Hazni kapokea kutokana kwa babake, yani yeye Saidi kapokea kutoka kwa babake. Babake ni nani? Ni huyo al-Musayyib. Tuko babake ni huyo al-Musayyib. Anna abahu, hakika babake, jaa ila nabii sallallahu alaihi wasallam, amekuja kwa Mtume sallallahu. Saidi jina lake ni Saidi, babake al-Musayyib ibn Hazni au Huzni, ibn Huzni, ana abi, kutoka babake. Hii imetajwa tu majina kwa sababu Saidi ibn al-Musayyib ibn Huzni an abi, yeye Saidi kapokea kwa babake. Babake ni nani? Ndio huyo al-Musayyib, sawa. Anna abahu, hakika babake, jaa ila nabii sallam, akaja kwa Mtume sallam, faqala masmuka, qal Huzn Hasan, faqala anta Sahal, ha mtu wewe, qala Hazan anna abahu, manake hii an Sa'id ibn al-Musayyib ibn Hazan an abihi, hii abihi wal Musayyib ndio nitakumbabisha tu ni al-Musayyib, hii abihi ni huyo al-Musayyib, kama tulivyosema mwanzo, Sa'id ibn al-Musayyib ibn Hazan an abihi. Kwa hivyo Saidi limetaja jina lake tu, Sa'id ibn al-Musayyib an ibn Hazan, sawa. An abihi, huyu Saidi kapokea kutoka babake. Babake nani? Ndio huyo al-Musayyib. Tayib, bifati liyai ala al-mashhur, wa kana Said yakrahu Musayyabi, lakini Said akikataa kuitwa hivyo al-Musayyab, Sayyab wa yaqulu, akisema sayyaba Allahu fi nari man sayyaba abi, huwa al-Musayyib, Musayyib bi fathi al-ya, jina linaitwa al-Musayyab, lakini mwenyewe huyu Saidi alikuwa hataki babake aitwe al-Musayyab, hataki aitwe al-Musayyib, yeye na kasiri, sio na fataha, lakini jina linasoma ndio hivyo, anasema huwa al-Musayyab bi fathi al-ya ala al-mashhuri, mashhuri inasoma hivi. Lakini wakana Saidun, alikuwa huyu Said ibn al-Musayyib yakrahu, anachukia kuitwa ile al-Musayyab, anataka itwe Musayyib. Wayakulu, akisema sayyaba Allahu fi nari man sayyaba abi fal aula an yuqra bi kasriha. Kwa hivyo ilikuwa bora mtu akisoma jina hili alisome kwa kasiri, kwa sababu mwenyewe alikuwa hapendi liitwe al-Musayyab, anapenda liitwe al-Musayyib. Tuko naam. Fal aula, ilikuwa bora an yaqra bi kasriha haraban min da'wati hadha at-tabi, kwa sababu kimbia na maapizo ya huyu tabi aljalili aliyokuwa mtukufu. Walmusayyib, na huyu al-Musayyib sahabiyu, babake alikuwa ni sahaba huyu. Taqaddamat tarjamatu fi athnai kitabi salam wal-istidhan, imetangulia tarjama yake. Tayib, inna abahu, hakika baba yake, jaa ila nabii sallam, huyu jamaa huyu al-Musayyib sasa anasema kwamba babake ndio huyo Hasan, sababu Said ibn al-Musayyib ibn Hasan, babake huyu Musayyib kaja kwa Mtume sana, waqala masmuka, Mtume kamuuliza nani babako? Ndio hapa anasema ai abal Musayyib wa huwa Hasan. Tuko haya, babake al-Musayyib ambaye anaitwa ndo Hasan ibn Abi Wahab ibn Amr ibn Aidh ibn Imran ibn Makhzumi al-Qurashi al-Makhzumi, kana min al-muhajirina, alikuwa katika muhajirina huyu Hasan huyu, wa min ashrafi Quraish, katika wale Makureishi walikuwa tukufu fil jahiliya, na jahiliya. Wa huwa alladhi akhadha al-hajar al-aswad min al-Kaaba, ndio alichukua jiwe la hajar al-aswad kwenye al-Kaaba. Ina aradat Quraish tabni al-Kaaba, wakati Makureishi wanataka kuijenga al-Kaaba. Fabaza al-hajar al-aswad min yadihi hatta raja makanahu. Fabaza, hiyo nini maana yake? Fabaza al-hajar al-aswad min yadihi hatta raja makanahu, sijui limetulia mkononi mwake. Wakila alladhi rafa al-hajara huwa Abu Wahabi walladhi walidi Hasan wa huwa sahihi. Wa ankara Mus'ab Zubairi hijratu Hasan waqala huwa wa ibnuhu, maneno mengi. Tayib, ili mradi huyu bwana huyu Hasan ambaye ni babu yake huyu Said, Said ibn Musayyib ni Hasan ndiye babu yake, maana baba yake ndio alikwenda kwa Mtume sana. Ambapo nani jina lako? Jamaa akasema jina langu Hasan au Husn. Faqala masmuka? Qala Hasan. Faqala Mtume kumwambia anta Sahal, ambia wewe Sahal bwana, sio Hasan, Sahal. Faqala la ughayyiru isman sammani abi. Yule jamaa qala, akasema huyu mtu huyu mwenye jina Hasan, Qala akasema la ughayyiru isman sammanihi abi, sinigeuzi jina ambalo kaniita babangu. Anamwambia Mtume salama, Na watu walikuwa suluhifu kidogo, akifanya mahodari. Anambia mimi sinigeuzi jina ambalo kaniita babangu. Anamwambia Mtume bwana Mwenyezi Mungu sana. Ilikuwa fahari yake hapo. Yuko mtu, hakuna mtu alikuwa bora mbele ya Mtume sallam. Hata wazee wako wawili, Mtume ni bora kuliko wazee wako wawili. Sasa anasema babangu mimi kanite. Aya inasema vipi? Annabiyu aula, Mtume ni bora kwenu nyinyi. Inaendelea vipi aya hii? Wa azwajuhu aya inasema hivi, maanake Mtume aya inasema Mtume ni bora kuliko nafsi zenu nyinyi muumini, na wake zake pia ni watu bora. Sasa ikiwa Mtume ni bora sana sana, tumesoma nyuma kule, yoyote wazee wako akikuta kwa unaswali swala ya sunna, uzuri ukate swala umsikilize yule mzee wako, akiwa ni baba au mama, msikilize swala ya sunna. Swala ya fardhi huwezi kukata kwa mtu. Ama Mtume sallam la alikuwa haya anakuita na wewe umo ndani ya swala fardhi, basi lazima ukate ile swala fardhi ukamsikilize Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndio sahibul wahi, anapokea wahi. Kwa sababu kumekuja habari anakuita kwa amri ya Mungu, wama yantiku anil hawa, sababu yeye hatamki kwa matamanio yake, hawezi kuta bure bure na swala fardhi. Kwa hivyo Mtume sallam kampa jina huyu, anaambia mimi siwezi kuligeuza jina lile babangu. Baba yako na mamako mbele ya Mtume wote wako nyuma ya Mtume sallam. Basi na kila mmoja wetu ajue kwamba Mtume sallam ni aula kuliko mtu yoyote. Sasa huyu kakataa bana kugeuza jina. Qala Ibn al-Musayyib, anasema Ibn al-Musayyib huyu, yani ndio yule Saidi, anasema fama zalat al-huzunatu, fama zalat al-huzuna au al-hazuna. Imetua shakli kwani he haujatiwa? He na kitu gani? Fatha au dhumma? Au dhumma? Ajabu kwamba watu wanyamaza waseme. Haya. Kwa hivyo anasema fama zalat alhuzuna wa hazuna fina, kwetu sisi baada hapo yule jamaa baada ukataa lile jina kugeuzwa, basi anasema haijaacha kuwa huzuni ndani ya ule ukoo wao wana huzuni tu basi, kwa sababu jamaa kulikotaa lile jina kugeuzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaitwa Sahal. Pengine ningepo ndani kabila kuna Sahal, mambo mepesi kabisa. Akakataa, kwa hivyo ikabaki huzuni kwa sababu yake tule ushindani wake. Qultu, anasema nimesema mimi Imam Nawawi, alhuzuna, anasema ghaladhul wajhi, Wa shay'un min alqasawa, sio huzuni manake alhazun nasema ghaladul wajhi wa shay'un min alqasawa, uso kukunja hivi. Wale watu ndani kazi zao kukunja uso tu hivi, uso wao mgumu na nini, wa shay'un min alqasawa, na ususuwavu kama mtu akishiba vile bishi, mfahamu eh? Wakaa vile wamekaa watu kijabari jabari vile. Sababu yule jamaa kukataa jina lake kugeuzwa, yeye anaitwa Hasan, akaona hapana, jina hili kanipa babangu bwana, kamtukuza babake kuliko mtume sana. Ndio maana yake. Ala, mtume anakuambia jina, kumpa jina zuri sana. Tena ulikuwa furahia bwana, jina mimi hili babangu alinipa jina hili, lakini mtume kanipa jina hili. Basi pia hivi sasa ikija katokea mtu akaja kutana na shekhe mwanachuoni, jina lako nani? Mkorofi. Ah, bwana wewe si mkorofi. Bwana sasa Saidi wewe. Sema jina hili kanipa babangu bwana, siwezi kuliacha. Atabaki na ukorofi yeye na watoto wake. Na anakataa, maana yake hawa manabii wao ulama ni warathatul anbiya, si ndio bwana? Ulama ni warithi wa mitume. So wanachuoni anakuambia badilisha jina hilo, mkorofi haifai. Unaona ile mkorofi ndio zuri kweli kweli, kakupa babako. Wallahi. Haya. Fikiri tufikie hapo bwana. Leo Ijumaa bado tumeanza, tumechelewa lakini tumepata kidogo. Tufikie hapo, tutakuja kesho warawaina fi Sahih Bukhari wa Muslim an Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Nabii sallallahu alayhi wasallam ghayyara isma Asiya wa qala anti jamila. Kesho tuandikie hapo inshallah taala. Wallahu wa rasuluhu alam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير.